Kwa zaidi ya miongo mitano, Baringo imejulikana kama eneo lililofungwa kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo. Lakini sasa dhana hiyo inabadilishwa na mpango wa 1000 Lenses Initiative uliozinduliwa hivi majuzi. Mpango huu unalenga kubadilisha mtazamo huu na kuonyesha mtizamo wa kuvutia wa kaunti ya Baringo. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget ana kina cha taarifa hii.
Kupitia kuanzishwa kwa mpango wa A Thousand Lenses, kaunti ya Baringo itapata sura mpya. Kulingana na waanzilishi wa mpango huu, kaunti hii itaweza kuwapokea watalii wengi, kwani lengo lake ni kuleta amani na umoja kaunti hii. Pia kaunti ya Baringo ilipata jina jipya la Golden Lens 2024 Destination. Hii imeweka kaunti ya Baringo katika mstari wa mbele katika ramani ya utalii ya Afrika Mashariki na kuvutia wasafiri na watalii kuzuru kaunti hii. Mpango huu pia unalenga kubadilisha masimulizi ya mashambulizi ya kigaidi na kuleta wazi picha tofauti.
We want to promote unique, untapped, high potential tourism destinations in Kenya, in East Africa and Africa, using lenses, using photography, videography, and storytelling. And as you all know, storytelling is a big game changer.
As the first holders of the golden trophy in as far as A Thousand Lenses are concerned as Baringo. It's unique because they are focusing on tourist destinations that are not traditional and therefore creating diversity and increasing the capacity of the country to get more income.
Kaunti ya Baringo imekuwa na masaibu si haba tangia mwaka 2023, matatizo yaliyosababishwa na utovu wa usalama. Kulingana na Felix Maiyo, naibu gavana wa kaunti ya Baringo, kaunti hii imekuwa ikigonga vichwa vya wanahabari na pia taarifa zake kusambaa mitandaoni kwa upotovu wa nidhamu. Amehakikisha kuwa dhana hii itazikwa kwa kaburi la sahau.
Baringo has predominantly featured in the news for diverse reasons, such as cattle rustling, for an extended period. And I'm sure if you were to open your phones and Google Baringo County, the first thing that features is not a positive thing.
Kaunti hii sasa ina nafasi nzuri ya kuwavutia watalii kupitia utengenezaji wa vinyago na biashara mbalimbali ili pia kusaidia kuimarisha uchumi wa nchi kwa ujumla.
Every time we hear a story about Baringo, it's always about banditry, it's always about insecurity. But behind that, behind the sad stories, there is beauty in Baringo that people need to know. There are hidden gems, hidden sites in Baringo that people need to visit.
Kaunti ya Baringo inapoingia mwaka 2024 kuna matumaini mapya. Tuzo la Golden Lens ni ushuhuda wa uwezo mkubwa wa kaunti, na mpango wa A Thousand Lenses ni dhihirisho tosha ya kuonyesha uzuri wake kwa ulimwengu. Kupitia hadithi za kuvutia na taswira za kusisimua, kaunti ya Baringo iko tayari kuanza upya na kuibuka kama mahali pa lazima kutembelewa na wasafiri na watalii wanaotafuta uzoefu halisi na kuzamishwa kwa kitamaduni. Catherine Imuraget, KTN News.
Kwa kweli inaweza kuwa kimoja.